Kuna wengine kuwajibu ni dhambi, Singano. Kuna huyu mmoja ambaye Ahmed anayezungumzia, huyu alikuwa analala nje Morogoro.
Huyu
Alikuwa analala nje Morogoro na watu waliomsaidia sisi ndio rafiki zetu wa karibu. Kuna muda unashangaa huyu taaluma ya habari kaipata lini mpaka leo anakuja kuandika na anakaa kwenye mastudio. Wewe unajua hilo?
najiuliza.
Kabla hajaokotwa na radio moja kutoka Morogoro, alikuwa analala nje kutoka kwao Mbeya. Au nyinyi mnataka sisi tuseme tuonekane wabaya?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ziangaze taarifa mbalimbali za kimichezo. Nipo na blaza wangu hapa Mikoi Kisugu nikiwa napiga naye stori mbili tatu kuelekea michezo mbalimbali. Ligi kuu soka Tanzania bara inarejea, lakini pia CRDB kwa upande wa mnyama Simba nao pia inarejea, lakini pia taarifa ni nyingi sana. Nikasema nikutane naye hapa tupige stori mbili tatu. Mikoi Kisugu, asalamu alaykum.
Yes. Wa alaykum salam Singano wa rahmatullah. Kwema?
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, japokuwa kwa mbali na mafua, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, naamini kwamba kila jambo linakwenda sawa sawa.
Dar es Salaam ni mvua mvua.
Yes, Dar es Salaam ni mvua, lakini mvua nayo kila ikija makusudio ya Mungu yanakuja na maana nzuri. Maana yake kwamba kuna hali halisi ya joto lilikuwa linapiga sana, lakini Mwenyezi Mungu ameamua kulipoza. Basi kimsingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Taarifa ni nyingi sana Mikoi Kisugu. Kuna taarifa za wachambuzi, nimeona msemaji wenu Ahmed Ally kuwavaa wachambuzi ambao wanaonekana ni kama hawafanyi vizuri kwenye tasnia hii ya habari. Tutakuja kuzungumza hili, lakini tuanzie asubuhi baada ya kuamka amka na Kisugu ukasema moto umewaka huko, kuna mtu kakalia kutikavu, kocha Pedro, kuna yani Mikoi Kisugu
Ya, unajua siku zote Waswahili wanasema atakayekupiga shavu la kulia na wewe umpige. Ule msemo wa kusema kwamba ukimgeuzia kwenye shavu la kushoto naye akupige atakumaliza na atakung'oa meno. Dawa ya moto ni moto. Wao waliamini kwamba kila jambo la Simba wao wana uwezo wa kulisikia. Lakini sasa mimi nawathibitishia kwamba kila jambo la Yanga sisi tuna uwezo wa kulipata. Nazungumza taarifa ambazo ninakaa nazo. Kwa sababu mmoja aliyenipa taarifa ni yule mtu ambaye aliyeshiriki katika kile kikao. Mmoja katika watu ambao walionipa taarifa ni yule ambaye aliyeshiriki kwenye kikao saa 6 ya usiku, namna ambavyo amekwenda kujadiliwa kocha Pedro amekalia kutikavu. Huu ni ukweli ambao sina sababu ya kuzungumza kwa kuogopa ogopa wala kungatia maneno. Mmoja watu ambao walioanza kuona namna ambavyo mwalimu yule astahili kuwepo Dar es Salaam Young Africans ni wazee wa Yanga.
wenyewe wazee wamesemaje?
Yes. Wenyewe wamesema ukubwa wa Yanga na aina mwalimu waliokuwa nao haufanani. Wanasema siku zote wao wenyewe kwa kauli zao, lakini nimewanukuu. Wanasema wao ni sehemu ya watu ambao hawakupata burudani, lakini sasa hivi wanaishi kwa pressure. Wanasema ndio mara ya kwanza toka izaliwe timu yao kumuona mwalimu anapanga mabeki 8 kwenye timu moja. Wamechoshwa. Na wakatuma taarifa kuzipeleka kwa mheshimiwa rafiki wa Kisugu karibu kabisa. Wanatofautiana kwenye pesa, lakini wanakubaliana kwenye elimu. Kwa sababu mimi ukizungumzia swaiba yangu Engineer Hersi, na akili kwenye pesa amenizidi, lakini kwenye elimu niko naye sambamba. Hili hawezi kubisha, nendeni mkamuulize. Kwa hiyo ninapokwenda kuzungumza hizi taarifa nina uhakika nazo, na mpaka sasa hivi CV za walimu 9 tayari zimeshatua katika meza ya Dar es Salaam Young Africans.
Yanga wana mpango wa kumfuta kazi Pedro.
Bro, Singano, amini hiki ninachokwambia. Mimi ni mtu mzima, ninachokizungumza najua nini nazungumza, na naamini na fans wengi ambao wananisikiliza. Kwa hiyo lazima natakiwa nizungumze jambo ambalo na uhakika nalo 100%. Mwalimu wao amekalia kutikavu. Lakini sisi tulisema na sisi tulizungumza, aina mwalimu waliokuwa nayo hawafanani, ila wanapata matokeo, tunajua namna ambavyo walivyopata matokeo. Mwishowe tulikuwa nazungumza na wewe Ramadhani, Bwana Singano, ukama kubwa kwenye technical bench, kwa sababu wanaamini Dar es Salaam Young Africans ina anguko, namna ukiangalia performance yao na timu yao ilivyo operate tofauti na mwanzo jinsi ambavyo ilivyokuwa. Lakini mimi ukiniuliza, kwa sababu wale ni watani na nina uwezo wa kuambia Dar es Salaam Young Africans haijaharibika kwenye technical bench, Dar es Salaam Young Africans imeharibika kwenye usajili wao. Leo rudi katika uhalisia, wanastweka wao wanamuita nani? Depu. Leo twende tukaangalie Clement Mzize, bull striker, anapokuwa yuko sawa sawa, Depu anaanza.
Depu anaanza. Bulu Striker, Clement Mzize, Mwamba awe katika ubora wake.
Awe kwenye ubora wake.
Depu anaanza. Pacome yuko kwenye ubora wake. Yule wanamuita Starboy anaanza. Mdogo wangu Mudasiri haya ameamka vizuri, ameshapiga uroji wake, yuko sawa sawa, mechi amepania. Yule aliopewa uraia kiujanja ujanja anaanza. Waseme tu ukweli, wasimtupie jumba bovu mtu ambaye hastahili kutupiwa nini jumba bovu. Waangalie registration, wakae nyuma chini, waangalie ni kweli kwamba hiki tulichokifanya kwenye usajili kiko sawa sawa. Leo hii nenda kaiangalie Dar es Salaam Yanga Africa. Mimi watani wangu wana uwezo wa kuzungumza nao. Mimi kama Kisugu. Nenda kaangalie first 11 yao kipangwa pap. Wewe kama mwalimu angalia nyuma ya benchi kuna nani?
Wanaenda wakiingia wanaleta nini? Na maana Yanga wamefeli kwenye usajili na hawana kikosi kipana kama wanavyosema.
Yes. Wameferi. Ni jambo ambalo liko wazi, lakini maskini wanakwenda kumwangushia jumba bovu mzee wa watu. Na Petro mimi ndo baada mwanzo nilizungumza naye mapema, yuko kwao wakati huo CV zake ametuma.
Pedro, uliongea naye ukamwambia
Yes. Nimepiga naye keleno nikamwambia huku unakokuja siko. Hawa sio watu wa football. Hawa watu wa vanga tu ngoma za Kizalamo. Hawa watu wanaamini nje ya uwanja kuliko kwenye pichi. Sasa hivi wamekuwa mafundi dili. Chumba kinakuwa kizima, ukienda dakika mbili unakuta matobo washapanda juu.
hayo sasa wanayoyazungumzia hiyo.
Wamehama kwenye wazee wa roho roho, wamekuja kwenye wataaluma sasa hivi wanaitwa mafundi dili.
Tunasema ni nyewe wenyewe mikoi.
Na tunaiomba serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunaamini uwanja wa Amani una kamera. Kila jambo linalofanyika lina uwezo wa kwenda kulifanyaje? Kulingamua, na ili uende walingamue.
Si Ali Shabani kama anasema kwamba anazo picha za ushahidi kwamba mmeonekana
Alete, alete, alete. Na nimwambie ndugu yangu Ali asituchokoze katika hili, akae kimya.
kae kimya, anasema wakati
Aendelee kufunga na mwezi wake mtukufu wa Ramadhani. Mungu akubalie somo yake, Mungu akubalie funga yake. Lakini haya mambo aachane nayo Singano. Mimi ninaweza nikazungumza na nikaweza nikatoa ushahidi. Ali yule akinikuta anaweza kalifanya kama gari la mashindano namna ambavyo tutakavyopitana. Tusifike huko, atulie.
ushahidi anao, lakini kwa nini amezungumza kiongozi mkubwa amemuona uwanjani akifanya mambo, na maana Ally Kamwe ni kama bado kimwemwe kile cha dabi bado kipo na kuzungumza mambo ya ulozi.
Alete.
Umemsikia akizungumza
Mwache azungumze, mwache aseme, lakini nimesema tutasema. Nimesema tutakuja kuweka ushahidi wazi. Kwanza kabla tujafanya hayo maamuzi ya kufanya hicho, tunachokisubiri wenye mamlaka waseme, kwa sababu mali ya umma imeharibiwa. Lakini yote kwa yote, Singano useme, watu wa mpira lazima tuambizane habari za kimpira mpira. Mbinga kinawaka dabi, kwa sababu nimekumbuka dabi ya Simba na Yanga, nikaenda kukumbuka dabi ya Mbinga Wireless Cup.
nini tena? Kuna dabi.
Shughuli inakwenda kwa moto Mbinga Sekondari na Mkita Sekondari siku ya Jumamosi tarehe 6 kinawaka pale.
Kuna nini?
Yes, mashindano. Mwamba yule Frenki Ndunguru amekusanya mashule yote ya Mbinga, amekwenda kuyachezesha mechi. Leo wameshapatikana wamba wawili ndio wanakwenda kucheza fainali, Mbinga Sekondari na Mkita Sekondari.
Kwa kimewaka.
Yes, unapokwenda kuzungumzia Wireless ni kampuni ambayo mkurugenzi wake ni Frenki Ndunguru, moja mwamba mmoja anauza vifaa na nguo za kisasa pale Mbinga na stationari kubwa. Utaenda Jumamosi, naambie nimwambie tajiri uende Singano kati ya video.
Unajua kuna kijana anaitwa Singano.
Singano nendeni mkamwambia Ali Shaban asituchokoze.
Huyo kama
Yes. Waliofanya tunawajua na majina na picha tunazo. Na mmoja anaonekana kwenye picha kabisa amevaa jezi yake ya Yanga mkononi na radio call. Tuko serious katika hili. Msemaji wa Simba aliwaambia Watanzania kwamba mpira umekombolewa. Tunapoamua kukomboa mpira wa Tanzania, maana yake inatakiwa tusimame kila kona ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda katika taratibu lifanyaje inavyotakiwa. Otherwise, yote kwa yote, sisi Simba tunakubali. Ligi NBC Mechi ya Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans imekwisha kwa suluhu, tumerudi bara, tunaendelea na utaratibu mwingine.
Bodi ya ligi wamesema wanafuatilia kwa uchunguzi zaidi.
Mimi moja katika watu ambao na imani nao kubwa sana ni bodi ya ligi. Ina watu makini, hususan kamati ya masaa 72, ina watu wenye maamuzi ambayo yanaoridhisha. Mimi nafikiri ukimya wao sio mjinga. Wa siku zote wanasema Waswahili, kimya kingi kinamshinda.
Inamaanisha haki itapatikana.
Yes, haki itatendeka.
Mnasubiria haki kama
Sio itapatikana tu, na haki itatendeka. Maana yake sisi tuliwabana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakasingizia sijui mbuzi, wakasingizia sijui bata, wakasema tunahama tunakwenda Guantanamo. Sio hawa Guantanamo wakawa na mafundi drili, wanapanda juu ya singboard wanatoboa, hapo wanarashia.
ndio hawa hawa. Kwa hiyo kwa mnasubiria sasa bodi ya ligi wakitoa na wao taarifa yao.
Yes, mimi na imani na ina imani kubwa Singano, lazima niseme na bodi ya ligi na imani na kamati zake ambazo zilizopewa mamlaka, na naamini kwamba zitatenda haki. Yule ambaye anastahili kuhukumiwa atakwenda kuhukumiwa, na yule mwenye haki atastahili kwenda kuipata haki yake.
Ahmed Ally mapema hii leo ameposti kulingana na kinachoendelea kwa baadhi ya wachambuzi na kusema kwamba kuna baadhi ya wachambuzi ni kama kuna namna ambavyo wanapeleka tasnia pasipo tarajiwa kupelekwa. Nimeona aliposti mchambuzi fulani kutokea EFM kabla ya mechi alizungumza kwamba mnyama atafungwa goli 5 kwa Yanga hii. Umepita kwenye ukurasa wa Ahmed na kuona alicho
Sijapita, lakini kwa maelezo tu ulionipa wewe kwa muda mfupi Singano ananitosheleza. Na naamini kwamba Ahmed hii anarudia kuizungumza, lakini mimi niwahi kuzungumza mapema. Kuna baadhi ya watu wanaitwa wachambuzi aliyakuwa sio wachambuzi. Kuna baadhi ya watu wanapewa mamlaka kwenda kuongea kwenye studio hizi, maana yake wanaajiriwa kama wanahabari aliyakuwa hawana taaluma nini ya habari. Kuna wengine kuwajibu ni dhambi Singano. Kuna huyu mmoja ambaye Ahmed anayezungumzia, huyu alikuwa analala nje Morogoro.
Huyu
Alikuwa analala nje Morogoro, na watu waliomsaidia sisi ndio rafiki zetu wa karibu. Kuna muda unashangaa huyu taaluma ya habari kaipata lini mpaka leo anakuja kuandika na anakaa kwenye mastudio. Wewe unajua hilo?
najiuliza.
Kabla hajaokotwa na radio moja kutoka Morogoro, alikuwa analala nje kutoka kwao Mbeya. Au nyinyi mnataka sisi tuseme tuonekane wabaya? Sasa mtu mwenye mindset nzuri, mwenye akili nzuri, unaweza kwenda kuwasikiliza wale? Naenda kwenda kumsikiliza yule alichokiandika. Mimi namwambia ndugu yangu Ahmed Ally amsamehe tu kijana, ajue alitendalo.
Sababu inaonekana ni kama amechukizwa sana Ahmed Ally ukilifuatilia ile andiko lake.
Yes, kwa sababu kwamba wanahabari ni taaluma. Moja katika wanataaluma ni Ahmed Ally, na wao wanaamini ni taaluma ambayo ina heshima kubwa sana zaidi ya sana. Kwa hiyo unapokwenda kuandika habari, maana yake kwamba ni chakula. Moja, yule msomaji anataka kuona kwamba anaenda kusoma kitu ambacho kilichokuwa nini? Kilichokuwa sawa sawa. Kama wewe mwandishi wa habari umeamua tu kwa maridhaa yako ndani ya nafsi yako kwenda kuandika taarifa ambazo hazina ukweli wote, maana yake jamii inaichukuliaje taaluma ya habari? Kwa hiyo Ahmed hayuko kwa ajili ya kuitetea Simba, Ahmed yuko kwa ajili ya kuwatetea wanahabari. Lakini nendeni mkamwambie picha zake wakati anatoka Mbeya analala nje kituoni tunazo. Aache kuifuatafuata Simba, tutamlipua.
Yote inapelekewa na nini sasa Mikoi? Jinsi ambavyo unazungumza unavyomjua kwamba
Mimi si nimesema, kwani unamjua ninayemzungumzia? Wewe unamjua ninayemzungumzia?
Mimi simjui.
Basi kama umjui wewe tulia, salamu zitafika ajibu.
Unafikiri kwa unavyomjua wewe tatizo ni nini hadi anapelekea kwa?
Nzala, Wazalamu wanasema kilugha ya Kizalamu nzala.
Maana yake
Yaani njaa.
njaa ndio inampelekea kwa hiyo.
Kuna muda nyingine kama hujajipa nafasi kwenye njaa inaweza kukupeleka mbio. Mdogo ukamuona mkubwa na mkubwa ukaendelea kumuona mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuwa kikubwa mimi nafikiri nzara tu.
Young Africans kesho yupo mzigoni ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Singida Black Stars.
Yanga B na Yanga A zinacheza kesho Singida. Mimi binafsi siwezi kupoteza muda wangu kwenda kuangalia hiyo mechi kajua na sababu najua Yanga A na Yanga B.
Kwa nini unasema?
Wao wenyewe watakaa mezani, wataamua nani achukue point 3 au nani achukue point 1. Wataamua. Kwa sababu leo wanapokwenda kukutana kati ya Yanga B na Yanga A, baba mmoja mama mmoja, huwezi kuwapangia namna ambavyo ya matumizi walivyoamua kufanyaje? Kuyapanga. Singano, tuzungumzie vitu ambavyo vya msingi, tuache haya.
Si walisimamishwa wachezaji, Alidi Aucho walisimamishwa, Basogie golikipa wao walisimamishwa kwa chanzo tu upangaji wa matokeo. Na maana hii mechi wanaitaka, ndio maana
Wangeanza kupanga hilo walopangiwa kikosi B, alisimamishwa nani? Walipokutana Yanga A na Yanga B, kikosi B. Mbona Mwamba alivyogoma Zanzibar, lete tuangalie listi yako uliowapanga leo na nani alivyogoma, akufukuzwa? Akufukuzwa?
Wewe nani unalazimisha lazima uione listi ndio ujue kwamba hii listi ni sahihi zaidi ya mwalimu? Aliwaambia twende tukacheze mpira, mipango ya ujanja ujanja tuache. Alipokataa kuwapa listi management ya kufukuzwa yule kocha. Kwa hiyo hiyo ni Yanga A na Yanga B. Liwalo na liwe. Watakachoamua wenyewe kupanga,
Alama 5 hivi sasa umemipita. Huoni kama akishinda kesho gepu linakuwa kubwa zaidi?
waendelee kushinda na sisi tuendelea kushinda. Mwisho wa ligi tutakwenda kupiga mahesabu. Nani nani?
Mkoi, alama 8 na ukumbuke wewe unarudi dimbani tarehe 11 ligi.
Nasema hivi, kuna ule msemo ambayo rafiki yangu wa karibu Salome Mtanange aliyeshawahi kunambia kila mmoja ashinde zake. Mwisho wa siku tutakutana kwenye nini? Kwenye hesabu. Lakini mimi naamini kwamba ligi ina ushindani mkubwa. Na mimi wana imani siku zote ligi hii NBC kuna ligi mbili ndani ya ligi NBC.
Kuna ligi mbili ukiwa unamaanisha nini?
Kwa maana kwamba kuna ligi ya Simba pamoja na timu 15 na kuna ligi ya Dar es Salaam Young Africans.
Wakati
Leo hii ukienda kuangalia namna ambavyo timu zinavyocheza kwenye upinzani, unakwenda kuona maana halisi ya ligi ya NBC. Lakini unapokwenda kuangalia mechi za Dar es Salaam Young Africans, nenda kesho kaangalie Yanga A na Yanga B, alafu utaulize hii ligi ya nchi gani?
uamini mchezo wa kesho utakuwa na ushindani mkubwa na hamu ya msisimko.
Hakuna ushindani wote bwana, kupoteza muda tu.
Wana wachezaji bora.
Kama kanuni ingekuwa inaruhusu, basi Yanga angechukua point 3 kutoka kwa Singida, maisha yaende, wasisumbuliwe wengine.
Kesho wasicheze.
Yes. Wanagombea nini?
Wewe kwa nini uamini Yanga tu apate matokeo kwa Singida, usiamini kwamba Singida ndio apate matokeo kwa Yanga?
Kwa sababu mkubwa siku zote anakwenda kumgonga mdogo, mkubwa siku zote anakwenda kupanga. Leo unapokwenda kuzungumzia Singida, yako mambo mengine ambayo hatupaswi kuyazungumzia. Kuna muda mwingine hata kanuni kwenye football ya FIFA zinavunjwa. Mtu mmoja anastahili kuzisimamia timu mbili ambazo zinashiriki kwenye ligi moja. Tuyaache hayo.
Ni kama imekuchukiza hivi.
Na sio hayo tu, yako mengi. Nendeni mkaangalie kiongozi mmoja anasimamia timu ngapi? Mbili zinazoshiriki kwenye ligi moja. Kanuni hata ya FIFA inakataa. Na hayo ya kwanza leo, kuna mwaka aliwahi kutokea, kuna timu moja inaitwa Toto African ya Mwanza. Katibu alijiuzuru alisema mimi najiweka pembezoni kwa sababu Yanga wanavyocheza na Toto, yeye ni mshabiki wa Yanga, hawezi akashiriki kutengeneza mipango kwenda kuifunga Yanga. Hakukaa pembeni.
Weka pembeni.
Hakukaa. Wewe kumbukumbu hizo una Singano, kwa sababu sio mtu wa mpira.
Mimi tena.
Wewe mtu wa vanga tu.
Kwa hiyo kesho mechi itakuwa ngumu bwana.
Mechi ya Simba CRDB au mechi ya nani?
Mechi ya Yanga na Singida.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani mimi leo kumchukulia dhamana Singida ni bora nitangulie jela kuliko ni kumchukulia dhamana Singida.
Kisugu bana,
Ni bora nitangulie jela kuliko ni kumchukulia dhamana Singida.
una masiara bana.
Anapigwa Singida mapema tu, sio kwa uwezo, kwa makubaliano aliyokubaliana mezani.
Sasa ndugu yako Masanza akiasikia hizi
Masanza nani bwana? Masanza anaingia kwenye mpira, mimi tayari nishaota ndevu. We Masanza anamjua Said Mlisho ziko Kilosa shamuona. Masanza anamjua Ramazan Leni. Masanza anamjua Method Mogela fundi. Si anawasoma tu. Mimi nimewaona.
kwa unamwambiaje Masanza?
Masanza amepata bahati na elimu yake ndio amepewa dhamana kwenda kuisemea timu tu ili mradi apate kuishi.
Kwa unamwambiaje kuhusiana?
We Masanza angekuwa mjanja anajitambua, angenikimbia mimi kununulia kuku Singida.
Kwa unamwambiaje sasa kuhusiana na mechi ya kesho unamwambiaje sasa?
Kazima simu. Anapigwa tu. Anapigwa tu mapema tu. Mapema tu.
Umeiona ratiba lakini ya mnyama ya mwezi Machi?
Yes, nimeona ratiba sio nyepesi, ratiba ngumu. Kwa sababu ukiangalia ile ratiba nafikiri inahitaji tucheze CRDB Federation Cup tarehe 7. Ukiangalia ile ratiba inataka kucheza tarehe 11 nafikiri na TRA. Ukiangalia ile na Singida, ukiangalia ile ratiba nafikiri kwenye tarehe 14, tarehe 14 inataka kwenda kucheza na TRA.
Sasa na Singida 14.
Ukiangalia ratiba tarehe 19 inahitaji kwenda kucheza na Pamba ya Mwanza. Mimi nafikiri sio mechi nyepesi, ni mechi zote ngumu, lakini mimi nafikiri mwalimu Beka anajua namna ambavyo ugumu wa ligi NBC na anajua namna ambavyo timu ambazo tunakwenda kupambana nazo na wachezaji wa Simba wanajua kwa namna ambavyo nilivyosikia leo, maana yake kwamba vijana wataingia camp kwa ajili ya maandalizi ya mechi. Inshallah sisi kama Simba, kama mashabiki tutakwenda kutekeleza majukumu yetu, tutakwenda katika mikoa yote kwenda kuisupport timu ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Lakini tuna ratiba ngumu. Lakini hakuna namna ya kuweza kukaa kufocus ya kusema tuna ratiba ngumu. Kinachotakiwa ni kwenda kuiunga timu, kwenda kuisupport timu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Na hili niongee na wana Singida. Simba yao inakuja kucheza kwenye ligi ya NBC.
Kwenye uwanja unaitwa Airtel Stadium. Wana Singida kama wanatamani kuiona Simba yao inakwenda kuchukua ubingwa mwaka huu, maana wanahitaji kushikamana ili kuhakikisha tunachukua point 3 dhidi ya nini? Dhidi ya Singida. Moja katika timu ngumu, katika timu ambazo naziheshimu, zina ushindani mkubwa pindi endapo napokutana nazo, basi Singida Black Star. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Lakini tukitoka Singida tutakwenda Tabora kukutana dhidi ya TRA. Mimi ninachojua TRA mamlaka waliopewa ni kukusanya ushuru bila shuruti. Swala la football itabaki katika mikononi mwa Simba Sports. Tutakwenda TRA Singida, tukitoka Singida tutakwenda zetu Tabora, tutakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Tabora. Nimemsikia rafiki yangu swaiba yangu Christina. Christina, wewe na mpira wapi na wapi? Mimi naamini ukitumia muda mwingi Christina kubrandi asali zako unazoziuza Tabata. Achana kuizungumzia Simba Christina.
Anauza asali Tabata huko.
Wewe simama kwenye biashara zako, tangaza promo, asali zako unazouza Tabata, asali OG. Ndio jambo ambalo mimi nitakuelewa, lakini siwezi kukuelewa kuizungumzia eti Simba umeona unaenda kuchukua point 3 zaidi ya Simba. Mwambie dadangu Christina fanyeje? Asao. Lakini tukimaliza hapo tutakwenda kwenye jiji ya raha na karaha, jiji ambalo limezungukwa na miamba ya mawe kwa mheshimiwa Saidi Mtanda.
Nyama anazikusanya alama tatu.
Tunakwenda kuchukua alama 3, wala tuna shida. Tunachukua 3 Singida, tunachukua 3 Tabora, tunamaliza 3 wapi? Na nawaambia wana Simba, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukikusanya pointi zote 9 katika hizo kanda ambazo nilizozungumza, Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC.
Simba
Anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC.
na hizi tano ambazo mtani anakudai itakuwa
3 tunachukua wenyewe, zinabakia ngapi?
mbili.
Tunamtuma Azam Football Club anakwenda kuzimaliza.
Ye mumshindwe mumtume Azam. Tatu mnazichukua wenyewe raundi ya pili. Alafu mbili.
Anamaliza Azam. Dodoma Jiji usiwekeze maana ndo wale wale wachu.
Si kesho kutwa tu ni mechi ya
Sasa alafu anapiga hesabu Faisal hatakuwepo. Hata shule amkwenda kwa hiyo jamani, yupo mwamba Faisal Salum.
Mwamba yupo.
Nashukuru sana waandishi wa habari, lakini yote kwa yote lazima tuwakumbushe tu Wellness Cup pale Mbinga itapigwa fainali kati ya Mbinga Sekondari na Mkita Sekondari siku ya tarehe 6, kwa maana siku ya Jumamosi. Inshallah Mwenyezi Mungu ikienda kumpendeza mwamba Kisugu nitakuwepo.